Kwamba imani yetu inaifanya Yanga kuwa bora sana. Tulio wengi hatukumuona hivi ambavyo anaonekana.
Ah, kabisa.
Wenye maono, wenye taaluma waliona wakatuletea. Leo amekuwa furaha yetu. Kwa nini sasa tunapoenda tuwapangie? Vile ambavyo tuliwaamini tuendelee kuwaamini. Kwa hiyo wataendelea kutuletea wengine ambao ni bora kuliko huyu. Umeelewa? Kwa hiyo mimi sina wasiwasi. Nikiwa shabiki wa Yanga niliwahi kupata wasiwasi mara hii moja.
Sasa wakati gani?
Alipokuwa anaondoka Mayele.
Fiston Kalala Mayele Predator Pele wa DR Congo.
Nilipata shock kidogo.
Kwa nini?
Lakini pia naishukuru ile shock imenifanya kuwa shabiki imara sana. Sio muoga kabisa.
Shock ulipata kwa sababu gani? Ukuona badala
Nafikiri ukisema niseme sana, gepu ambayo ameiacha tunapata nayo shida sana.
Kweli.
Tunapata nayo shida sana. Ila klabu ni bora, kwa hiyo kuna namna zinafunikwa. Lakini humuoni yeye. Kuna namna haumuoni yeye ambavyo tumekuwa tukimjua. Lakini bado tunafanya vizuri.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo imani yangu pamoja na kwamba iliteteleka, kumbe kulikuwa na namna inaimarishwa. Kwa hiyo ndio maana naendelea kusisitiza ili klabu iwe bora, kila mtu aparticipate majukumu yake inavyopaswa. Mimi kama shabiki nihakikishe na kuwa shabiki kindakindaki wa Yanga, pia nakuwa mwanachama hai wa Yanga. Nachanga michango yangu yote, naenda na klabu yangu inapoenda, nashabikia kadri ninavyopaswa kufanya. Huo ndio wajibu wangu.